Hili swali, ni kweli mwanaume mwenye sura isiyovutia ni anakuwa mwaminifu katika masuala haya ya mapenzi? Kulikuwa kuna mchekeshaji mmoja huko Nairobi, Kenya, MC Jerry alifanya kitu kimoja hivi cha kuchekesha, lakini kabla sijawaelezeni kitu gani alichokifanya, kwa sababu kuna video pia nataka muone alivyosema kuhusiana na wanaume wenye sura nzito, yani sura zile za kipekee, you have a personal face. Nataka kumintroduce dada wetu mpya kabisa, DADAZ for DADAZ, Martha. She is a comedian as well.
Hey Martha.
Asante.
Yeye ni
Hi.
Mambo vipi?
Poa.
stand-up comedian. Karibu sana DADAZ.
Asante.
Boke, how are you?
Me, I'm good.
You're looking great as ever.
Thank you very much, Maznat. Asante sana.
Yes, kwa hiyo nilikuwa naongelea huyu comedian wa Kikenya. Huyu comedian wa Kikenya bwana akatuchekesha, anasemaje kwamba ukitaka kuwa kwenye relationship nzuri yenye uaminifu utafute mtu mwenye sura ya kipekee. Sasa ni kweli kwamba unapaswa kuwa na sura ya kipekee, yani sura fulani hivi ambayo isiyovutia, kuwa na relationship nzuri. Twende kwanza tukaone hiyo video, alafu tutarudi tusogoe vizuri. Kaa hapo hapo.
Some guys, let me tell you ladies, these handsome guys are the hardest to date. Wewe kama dem, look for a guy that you know is your personal guy. My guy, my only one, this is my thing. You know, when we are talking of a thing, put it in Swahili. Kikitu kyako. Unajua kemondo. Unajua kimtu kenye kikitoka, you are sure nobody will say hi to him mpaka arudi jioni.
Oh my God, MC Jerry ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo mtu anabidi awe na sura personal, sura ya kipekee. Sasa hii sura ya kipekee ndio kweli utapata mwanaume mwenye uaminifu mzuri kwenye mapenzi. DADAZ, girls, ladies.
Okay, mi watu washanizoea, nataka Martha kwanza. Martha kwa sababu amesema kwamba hii clip anaishare sana Instagram. Sana yani.
Okay, kwa mimi personal, mi kiukweli nipate mtu mwenye kisura changu.
Kisura chako peke yake.
Yeah, kisura chake yani.
Kisura chake personal yani.
Yeah, personal. Kwa sababu alichozungumzia MC Jessy yuko right. Unajua wanaume wazuri kila siku watu wanawata. Yaani hata yeye mwenyewe. Ukiona mwanaume mzuri lazima lakini kumbe ni wa mtu.
Shtuka.
So ukiwa na kimtu chako chenye sura ya peke yake, sidhani kama kuna mtu atamtamani.
Lakini
Sura ya kipekee yake.
Yeah, ya kipekee yake. Yaani awe kama na ule uumbaji wa Mungu kabisa, ule wa sokwe bila ule ndo yeah, ule hivyo.
Yaani sura awe sura nzito kile.
Yeah, hautaingiliwa na mtu. Serious. Lakini ukiwa na mtu ule ambaye yani the guy hata ukipita naye mbele za watu, watu wanastaajabu, hai jamani, huyu kaka, yani mtu anakuwa ile watu wanakuwa I wish, I wish ningekuwa mimi ndo Martha, unajua ile ni ngumu. Mimi nilipata kimtu changu peke yangu.
Okay, ushawahi kupata any experience where ulikuwa na mtu ambaye ni mzuri na mtu ambaye ni sura yake kidogo sio nani, ukaona tofauti yake?
Yes.
Ilikuwaje?
Ishanitokea.
Ilikuwaje?
Nimekuwa na mahusiano, ni mwanaume ni very handsome. Nikizungumzia very handsome unaelewa.
Very handsome.
Yaani nikimwona mwenyewe nashiba. Sio nashiba kweli, naongea tu. Lakini ni very handsome. So ilini challenge kwa my friends. Kwa kila rafiki alikuwa anataka.
Marafiki tena?
Yes.
No ways.
Serious.
Ukuibiwa, akuja wakakusnatchia bwana wako.
Walinisnitch mwenzeni hapa nilipo. Natafuta kimtu changu.
Kwa hiyo hii ni recently.
Kwa hiyo sasa unatafuta kimtu.
Yeah, chenye sura personal.
Yes.
Private.
Private.
Lakini unajua, sikiliza, mimi I get the point kwamba utafute mtu ambaye ana sura ambayo not so much, kwa sababu niliwahi kuwa na mtu pia, jamani, alikuwa ni mzuri.
Yes.
Yaani alikuwa mzuri to a point where ukiingia naye sehemu you see girls turning. Yaani unaona tu wadada wanageuka automatically, wadada wanageuka. Na nikaona kweli hiyo ilikuwa challenge, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi kusema kweli pale moyo wangu ambapo utakapodondokea ndio hapo hapo. Ingawaje ndio hata kama ni mzuri, hata awe sura yake ni personal, utakapodondokea, kwa sababu hata sasa hivi ukiwa na mtu ambaye sura yake sio nani kihivyo, lakini yuko vizuri kwenye mifuko, unaibiwa.
Kweli,
Umeelewa? Kwa
Yeah.
kweli.
hiyo sasa inamaanisha kwamba inabidi utafute mtu ambaye sura yake si nzuri na mfuko wake si mzuri. Kwa hiyo yani wewe ukose sehemu zote, yani huku huku huku.
Ila mimi nilishasikiaga mamangu aliniambia kwamba mwanaume awe mzuri au awe mbaya, kila mwanaume ana principle zake.
Amna bwana.
Kama yeye tabia yake ni hiyo, ni mbaya, lakini kama tabia yake ni nzuri, ni nzuri tu.
Mbaya ni exactly.